Bwana apewe sifa. Somo letu linasema kuliweka moyoni neno la Mungu ili liweze kukusaidia wakati wa shida. Kuliweka moyoni neno la Mungu ili liweze kukusaidia wakati shida inapotokea. Bwana apewe sifa. Nyakati zetu zina udanganyifu mwingi. Kama huna neno moyoni, huwezi kuwa salama. Nafikiri mwalimu wa Sunday School amepitia kidogo, ameeleza baadhi ya ameeleza mafundisho kwamba kuna imani nyingi zimetokea, imani za udanganyifu. Sasa imani hizi huwezi kuzishinda kama huna neno. Bwana apewe sifa. Ili ushinde imani hizi lazima uwe na neno linalokuongoza, lakini kama huna neno la Mungu huwezi kushinda. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo liweke neno moyoni. Katika utangulizi nimesema kuliweka neno la Mungu moyoni ili likusaidie wakati shida inapotokea, haswa udanganyifu unapotaka kutokea. Bwana apewe sifa. Tutaona jinsi muasisi wetu mwenyewe, kumbuka Adam na Hawa alidanganywa na shetani. Ni maneno tu yaliyemtoa kwenye mpango wa Mungu. Lakini kipindi cha Adam na Hawa walipodanganywa, tunaona kwamba kifo kikaja, matatizo yakaingia ulimwenguni. Lakini shetani yule yule tena alipoona Yesu amekuja, pia alitaka kumdanganya. Bwana apewe sifa. Lakini Yesu kwa sababu alikuwa na neno hakuweza kushawishika, kwa sababu alijua neno la Mungu kwa usahihi. Kwa hiyo madai yote ya shetani aliweza kuyakwepa, hakukubaliana nayo. Bwana apewe sifa. Lakini kama wewe huna neno, ni ngumu sana kuweza kumkwepa shetani. Huwezi kumshinda, kwa sababu shetani pia analitumia neno la Mungu, lakini analitumia kinyume na jinsi lilivyo. Bwana apewe sifa. Sijui mnanielewa? Neno hili hili hata shetani analitumia, lakini kinyume na neno lililokuwa kwenye nini? Biblia. Bwana apewe sifa. Hebu tuingie moja kwa moja tuangalie Mathayo 4:1-11. Mathayo 4:1-11, tujifunze kwa muasisi wetu aliweza kushindaje. Manake hii ulikuwa ni mtihani mkubwa sana. Angeshindwa hapo tusingepata ukombozi. Bwana apewe sifa. Mathayo 4:1.
Inasema, kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi.
Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi.
Akafunga siku 40 mchana na usiku.
Akafunga siku 40 mchana na usiku.
Mwisho akaona njaa.
Mwisho akaona njaa.
Mjaribu akamjia akamwambia,
Mjaribu akamjia akamwambia,
ukiwa ndiwe mwana wa Mungu,
ukiwa ni wewe mwana wa Mungu,
amuru kwamba mawe haya yawe mikate.
amuru mawe haya yawe mkate.
Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
Ndio.
Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake, na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Yesu akamwambia, tena imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha milki zote za ulimwengu na fahari yake. Akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Kisha Ibilisi akamwacha, na tazama wakaja malaika wakamtumikia.
Tunaona Yesu kilichompa ushindi. Bwana apewe sifa. Hoja, shetani ana hoja. Lakini kama huwezi kupangua hoja za shetani, huwezi kuwa salama. Bwana apewe sifa.
Mungu alimpeleka hapa, anasema kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani, alipelekwa nyikani. Kuna wakati mwingine Mungu anaruhusu majaribu, anaruhusu tujaribiwe. Sasa itategemea tumemjua vipi. Wengi wanashindwa wanapopita kwenye majaribu, lakini kama neno liko moyoni, hakuna jaribu lolote hata lingeibuka vipi halitaweza kukushinda, maana neno liko ndani ya moyo wako. Bwana apewe sifa. Hebu mpigie makofi Bwana Yesu. Kama Yesu asingekuwa na neno, asingeweza hapa. Adam alikuwa na neno, lakini alilidharau neno. Ndio matokeo yaliyotokea, mwisho wake alishindwa. Sio kwamba neno hakuwa nalo, alipewa neno lakini hakuliweka wapi? Moyoni. Bwana apewe sifa. Lakini Yesu kwa sababu alikuwa anaishi nalo, anatembea nalo, akamshinda shetani. Shetani ana njia nyingi za kubadilika badilika, lakini kiboko yake ni neno la Mungu. Bwana apewe sifa. Hata shetani angebadilikaje, akawa bluu, akawa njano, lakini ukiwa unalijua neno la Mungu, hata angebadilika akawaje, utamshinda kwa jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Na ndio maana unaona alimuuliza mambo mengi Yesu. Alijaribu kumsadikisha mambo mengi, lakini Yesu alisimama kwa sababu alikuwa na majibu. Unapokuwa na neno la Mungu moyoni, majibu ya shetani unakuwa unayo. Bwana apewe sifa. Sasa tukiendelea hapa, anasema ili ajaribiwe na Ibilisi. Kumbe kuna nyakati Mungu anaruhusu tujaribiwe. Sasa kama anaruhusu tujaribiwe, tunawezaje kushinda? Ni pale tunapokuwa na maneno ya Mungu. Anasema akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Akafunga siku 40. Mchungaji ametoka kutangaza maombi. Maombi ni ya muhimu sana. Hatuwezi kuishi bila kuomba. Labda niwape mfano mmoja ambao ni halisi. Neno linaingia moyoni, lakini hili lifanye kazi, kuna kitu kinachoifanya lifanye nini? Kazi. Kwa msaada wa Roho Mtakatifu anapokuwa ndani yetu, tunapoingia katika maombi, Roho Mtakatifu analichukua lile neno, analipeleka mahali husika. Kama kwamba linatakiwa liokoe, linakwenda kuokoa. Kama linasema libariki, linakwenda kubariki, lakini ni kwa nguvu ya maombi pia. Bwana apewe sifa. Lakini neno peke yake likikaa moyoni alafu halina nguvu ya maombi, linabaki pale. Kwa hiyo ni muhimu sana kuzingatia vitu vya namna hiyo. Unaona, Yesu kwanza aliomba. Alipotoka kuomba ndipo akapelekwa kwenye majaribu. Lakini tunaona alishinda yale majaribu. Tukiendelea mbele hapa anasema kwamba akafunga siku 40 mchana usiku, mwisho akaona njaa. Mjaribu akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Amuru mawe haya yawe nini? Sasa na mtu anakuambia kama wewe kweli ni mtumishi wa Mungu, niombee nipone. Huko ni kumjaribu Mungu, usije ukafanya vitu vya namna hiyo. Bwana apewe sifa. Huko ni kumjaribu. Yesu akaona kwa nini anijaribu? Siwezi kujaribiwa. Hawezi kusema hivyo. Lakini alipotamka hivyo, angalia alichojibiwa. Ukiwa ndio mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Naye akajibu akasema, imeandikwa. Si neno analo? Kama huna neno huwezi kusema imeandikwa, si una kitu. Bwana apewe sifa. Yesu akasema imeandikwa. Imeandikwa. Kwa hiyo changamoto zozote unazokutana nazo, majibu yake yako kwenye Biblia. Piga makofi kwa Yesu. Kukitokea matatizo ya ugonjwa, unasema we ugonjwa, imeandikwa, si nitakufa bali nitaishi, niasimulie matendo makuu ya Bwana. Bwana apewe sifa. Pakitokea jambo lolote unasema Wewe eti sina mafanikio, imeandikwa nitafanikiwa. Piga makofi kwa Yesu. Hutafanikiwa, nitafanikiwa kwa jina la Yesu, maana Yesu amesema atanifanikisha. Imeandikwa. Bwana apewe sifa. Unaona mambo hayo? Yesu alikuwa na uwezo wote, lakini tunajifunza kwake kwamba kumbe tukiwa na neno la Mungu na tukalitendea kazi litatusaidia mahali popote, hata kungeibuka mambo gani. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo akasema, lakini msikilize Yesu alichojibu. Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha nani? Hatuishi kwa ugali, tunaishi kwa neno la nani? Siku moja mtu mmoja niuliza maswali akasema tunaishi kwa kula. Nikamwambia sasa kama tunaishi maisha yetu yanaishi kwa kula, hebu nenda kampe chakula aliyekufa kama ataishi. Bwana apewe sifa. Akasema haiwezekani. Nikamwambia sasa si umesema tunaishi kwa sababu ya kula? Sasa mpe pilau aliyekufa, mpe nini kama atakuwa na uzima? Tunaishi kwa neno la nani? La Mungu. Akamwambia mtu ataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno linalotoka kwenye kinywa cha nini? Biblia ni neno la Mungu, limetoka kwenye kinywa chake, lina pumzi ya Mungu, lina uweza. Tukiliamini, tukalitendea kazi, litatimiza kile Mungu alichosema. Bwana apewe sifa. Ndio maana liamini neno la Mungu. Usiishi tu kwa mashaka, ili limetoka kwa Mungu. Kwa nini uwe na mashaka, mtu wa Mungu? Lakini bado wakaendelea. Shetani alipoona ameshindwa kwa sehemu hiyo, hakumwacha. Ndio tabia ya shetani. Hawezi kukuuliza swali moja, ataendelea kukuuliza, ataendelea kukuuliza, ataendelea kukuuliza. Kwa hiyo aliendelea kumuuliza jambo lingine. Bwana apewe sifa. Mstari wa 5. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu. Akamchukua akampeleka juu ya kinara cha hekalu. Akaambia, ukiwa ndio mwana wa Mungu jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake na mikononi mwao watakuchukua. Hili andiko sio kwamba halipo. Ukisoma katika Zaburi lipo. Lakini je, matumizi ndio yenyewe aliyosema shetani? Bwana asifiwe. Yaani shida ni matumizi ya neno. Sawa, Mungu amesema tukianguka atatuagizia nani? Lakini tujiangushe makusudi aje malaika atakuja kweli? Kwamba Mungu amesema ataniponya. Kwa hiyo unaenda unaweka mikono kwenye moto utaungua. Bwana apewe sifa. Ila yanapotokea mambo ambayo hayako kwenye uwezo wetu, imetokea moto umetokea, hapo Mungu anaweza kuagiza malaika akafanyeje? Lakini shetani unaona anatumia neno hilo hilo. Kwa hiyo hata sasa kuna manabii wa uongo na mitume wa uongo wanalitumia neno hilo hilo kupotosha watu. Ila usipokuwa na maana, usipokuwa na uwezo wa kuelewa, unapotea tu. Bwana apewe sifa. Unashindwa tu. Hapo Yesu akawa ameshinda la pili hilo, lakini bado hakumwacha. Akaendelea tena. Namba 7, Yesu akamwambia tena, imeandikwa usimjaribu Bwana Mungu wako. Usimjaribu Bwana Mungu. Sasa nijitupe kwa nini? Sinamjaribu Mungu. Kwa nini nifanye haya? Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno. Kamtoa sasa hapo, kampeleka kwenye mlima mrefu mno. Akamwonyesha miliki zote za ulimwengu na fahari yake. Huyu kwanza Yesu alimshangaa. Maana hizi mali zote ziko chini yake. Alafu mali za baba yake yeye anajifanya za kwake. Yesu akaona huyu shetani ni wajabu sana. Bwana apewe sifa. Akaona madai yake ni ya uongo. Sasa ukiendelea anasema akamwambia haya, anasema akamwambia haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako shetani, kwa maana imeandikwa Msujudie Bwana Mungu wako, usimwabudu Mungu mwingine, mwabudu Mungu pekee. Piga makofi kwa Yesu. Nafikiri mpaka hapo tumeona kilichofanya Yesu ashinde ni nini. Mimi nakwenda kwa mtindo, nyie itikieni tu, ndio nakwendaga hivyo hivyo. Kilichofanya Yesu ashinde ni nini? Angekuwa ana angeshinda. Bwana apewe sifa. Alipomaliza kazi akamwambia shetani ondoka. Ndivyo alivyo shetani anavyokuja. Lakini anapoondoka usifikiri ataenda jumla, atatafuta jingine la kuja nalo. Bwana apewe sifa. Sasa ni muhimu mtu wa Mungu uliweke neno moyoni, siku ikitokea ya kujaribiwa liweze kukusaidia kuweza kukuvusha na ukawa salama. Bwana apewe sifa. Kusudi la somo hili ni kutaka ujifunze kwa bidii neno la Mungu na kulishika ili liweze kukusaidia dhidi ya uongo wa shetani na mawakala zake. Wako mawakala wa Ibilisi wanafanya kazi mpaka sasa. Shetani anafanya kazi lakini pia ana mawakala wake. Bwana apewe sifa. Sasa usipokuwa makini unaweza ukashindwa. Naomba fungua kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Timotheo wa kwanza sura ya 4. Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 5.
Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 3 inasema, basi Roho anena waziwazi ya kwamba,
Roho anena waziwazi ya kwamba
nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani,
nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani,
wakisikiliza roho zidanganyazo,
wakisikiliza roho zidanganyazo
na mafundisho ya mashetani,
na mafundisho ya mashetani,
kwa unafiki wa watu wasemao uongo,
kwa unafiki watu wasema uongo,
wakichomwa moto dhamiri zao wenyewe,
wakichoma moto dhamiri zao wenyewe,
wakiwazuia watu wasioe,
wakiwazuia watu wasioe,
na kuwaamuru wajiepushe na vyakula
na kuamuru wajiepushe na vyakula
ambavyo Mungu aliviumba vipokewe kwa shukrani,
ambavyo Mungu aliviumba vipokewe kwa shukrani,
na walio na imani wenye kuijua hiyo kweli.
na walio na imani wenye kuijua hiyo kweli. Bwana apewe sifa. Ndugu zangu, nyakati tulizonazo ni za mwisho. Kama hujui, ni nyakati za kujifunza kuliko ulivyojifunzaga miaka ya nyuma. Tunahitaji kujifunza sana nyakati hizi ili tuwe na maneno ya kuweza kumshinda shetani kama vile Yesu alivyokuwa na maneno ya Mungu alivyoweza kumshinda nani? Shetani. Lakini kama hatujifunzi, tunakwepa mafundisho, tusifikirie tutafanikiwa katika maisha ya kiroho, maana ni maisha yenye vita nyingi dhidi ya Ibilisi. Bwana apewe sifa. Lakini mtumishi wa Mungu Paulo alikuwa anaongea na mwanaye Timotheo. Anasema basi Roho anena waziwazi kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Hivi hayo yapo hayapo? Roho zinazodanganya zipo hazipo? Si zipo. Siku moja nilikutwa mjini natengeneza spika, wakaja watu, sitaji ni wa dini gani, maana haturuhusi kutaja dini, lakini nitaongea tu. Wakati natengeneza spika pale, wale watu wakaniambiaje? Kumbe ni washirika wa kanisa moja hii. Walipojua mimi ni mchungaji, wakaona sasa huyu mchungaji tumuulize maswali, maana tunaona wachungaji wanapinga sana imani yetu. Wanasema huyo kiongozi wetu ni mdanganyifu, ila ngoja tumuone huyo mchungaji naye anasema nini. Kwao akanioji maswali, wewe ni mchungaji? Nikamwambia yeye. Tuambie habari za mafuta unazionaje? Nikasema zipi? Kwani hujasikia mtumishi fulani anatumia mafuta na maji na udongo? Nikamwambia nimemsikia. Wewe unamuonaje? Nikasema kwanza, kwani nyie mnamuonaje? Kwanza kwa nini mniulize hayo maswali? Bwana asifiwe. Sijui mnanisikia vizuri. Ndio maana nakwambia uwe na maneno ya kujibu. Na sikuweza kukwepa kwa sababu ukikwepa Unakwepaje? Huwezi kukwepa, lazima useme, kwa sababu hata yeye anamhitaji Mungu pia ambaye yuko katika hiyo imani. Huenda akapotea kwa sababu hana neno la nani? Wakasema kwani kutumia mafuta ni dhambi? Nikaambia kutumia mafuta sio dhambi, ila inategemea yanatumikaje. Kwani huyo mtumishi wenu anafanya fanyeje? Akasema wanasema kwamba anauza maji. Aha. Nikamwambia hebu fungua maandiko. Biblia ndio itawajibu. Usipende kujibu wewe mwenyewe tu. Kama iko Biblia jibu kwa njia nini? Nikamwambia fungua pale. Yesu anasemaje? Akasoma mwenyewe. Mmepewa bure, toeni. Nikasema sasa mtu anayeuza uponyaji anatenda haki? Akasema atende haki, manake neno limesema. Aha, twende polepole. Bwana apewe sifa. Akawa hana la kusema. Nikasema sasa mafuta nayo yanauzwa. Kwa nini yanauzwa? Haya, udongo. Watu wa Mungu tuwe makini. Nasema hivi, najua hapa wapo wanaenda huko, lakini kama mpo ni ukupotea. Bwana apewe sifa. Mtu anakuuzia udongo eti 1000, sijui elfu ngapi, unanunua udongo. Ukisoma kwa Joshua neno linasema kila mtakapokanyaga nyayo zenu hapo nimewapa. Piga makofi kwa Yesu. Mtu aliyeokoka kile kitendo cha kukanyaga katika lile eneo tayari limebarikiwa, hana haja ya kupewa udongo na mtu. Sasa mtu anakuuzia udongo eti tunabariki sijui ile sehemu. Sisi tumebarikiwa tayari na Yesu. Sisi ni wabarikiwa, hatuna haja ya kubarikiwa na mtu. Bwana apewe sifa. Sijui mnanielewa vizuri. Tumesha sasa, kama tumebarikiwa tena tunatafuta udongo ili tukaweke kwenye sehemu yetu pale, labda nyumbani, eti shamba liwe vizuri, sijui nini. Hii ni udanganyifu. Hizi ni roho zinazodanganya. Bwana apewe sifa. Lakini baadaye nikawaambia mafuta si tatizo, ila kuyafanya kuwa kanuni ya siku zote kwamba watu watumie mafuta. Sio kwamba vitu hivi havikutumika, vilitumika lakini mara moja. Alafu Roho Mtakatifu ana uwezo mkubwa, hana kanuni moja ya kumponya mtu. Piga makofi. Nikaambia fungua Biblia. Akasoma eneo linasema, Yesu akamwambia yule kipofu, nenda akajichovye kwenye birika la Siloamu. Nikaambia fungua tena kwingine, kama Yesu alimwambia huyo mtu aende sehemu hiyo tena. Asema hamna. Haya, tuangalie Yesu aliwaambia wakoma 10 waende watakuwa wametakasika. Je, walipokwenda kuna sehemu gani tena wakoma waliambiwa kwamba waende tena watakasike? Piga makofi kwa Yesu. Wale jamaa waliondoka moja baada ya, wakaona hapa sio penyewe, hapa tumekwa. Ila mmoja alikuwa mbishi, lakini mmoja alisema, yaani mchungaji ulichosema umesema kweli. Nikaambia la, kumbe unajua. Bwana apewe sifa. Tunahitaji kumjua Mungu kwa upana zaidi katika nyakati hizi. Katika nyakati hizi. Lakini ili tumjue Mungu lazima tulijue neno la Mungu. Kama hatuna neno la Mungu, yani nakwambia tutahangaika sana. Bwana apewe sifa. Mungu ameshasema hutakufa bali utaishi, uyasimulie matendo makuu ya nani? Alafu wewe mashaka yako ya nini? Kwa nini wewe na mashaka? Ngojeni niwaambieni. Mimi na kijana wangu mmoja na vijana watatu. Hao wote walikuwa wamesoma, alafu walikuwa hawana ajira. Huyu mmoja tukapata nafasi akaenda JKT. Alipoenda JKT, watu nao ishi nao kule nako chunga kule, wakanambia bwana, huyu ataishia tu JKT, hataenda JUE, ni ngumu kwenda kule. Nikasema yule akwenda kwa akili zake, Yesu ndiye amempeleka kule, atakwenda JW. Akasema tutaona. Baada ya kukaa, kijana amemaliza kozi, akaambiwa nenda nyumbani rudi. Akapelekwa Msata JW na leo yuko JW. Bwana apewe sifa. Na yule kijana alipokwenda Kabla hajaenda kwanza nyuma, alikuwa amesoma masomo ya sayansi. Nikamwambia wewe huko mbele utakuwa daktari kutokana na haya masomo. Akasema mzee kweli? Nikamwambia haya. Sasa alipokuwa mwanajeshi akasema hivi, sasa mbona mzee nimekuwa tu mwanajeshi, huu daktari uliosema uko wapi? Nikamwambia utakuja. Piga makofi kwa Yesu. Akapeleka, akawa anapeleka barua, anapeleka hazikubaliki, peleka, anapeleka, peleka. Sasa alipoingia Samia madarakani, nafikiri aliona upungufu wa madaktari kule jeshini. Akasema wale wote waliosomea sayansi waje. Mtoto akaenda. Alipokwenda akafaulu kwenye usaili. Saizi ana mwaka wa pili anasoma kwenye chuo cha Lugalo pale. Mwingine naye akaniambia mzee, sasa mimi nimefeli form 4. Sasa naishije? Nikamwambia aliyefeli ni shetani, wewe hujafeli. Piga makofi kwa Yesu. Wewe hujafeli, kafeli shetani. Akaniambia kweli? Wewe nenda na hivyo hivyo. Kimwili umefeli, lakini kiroho hujafeli. Akaondoka akahangaika mara hivi mara hivi, kaka yake akaa anampa mtaji, anafanya biashara, biashara zenyewe hazieleweki, mara hivi. Siku moja amekaa, kilichomsaidia alikwenda kusoma mambo ya unesi, alichukua pamoja na mambo ya, alijifunza Kiingereza. Sasa wakaja wa China. Kuna kampuni moja inafanya kazi na yule tajiri mkubwa anaitwa Alibaba. Anauza vitu vingi, maspare, vifaa vya mahospitali na maeneo mbalimbali. Siku hiyo amekaa, wakawaita kwenda kufanyiwa usaili, akaja akafaulu, akasema wewe japo una cheti kizuri lakini lugha yako unavyoiongea. Nikasema huyu ni Yesu wala sio cha lugha. Kwa hiyo kapewa kazi anafanya hapo, mtu ambaye hana qualification kubwa. Jamani, ndio maana wewe uliyeokoka wewe ambaye ni msomi, kazi unayo, acha kusema hakuna ajira. Ajira zipo. Kitu cha msingi, kaa katika maombi, shika neno la Mungu, ishi nalo. Hivi ngoja niwaulizeni. Danieli mnamjua? Leo hamuoni, lakini mnamjua kupitia Biblia. Wale walitekwa, walikuwa ni watumwa. Walipelekwa kwenye nchi ambayo si ya kwao. Ni vigumu sana mtu kwenda kuwa kiongozi, kuwa waziri katika nchi sio kwako. Maanake sifa za mtu ili aweze kugombea uongozi lazima kwanza awe raia wa wapi? Wa Tanzania, awe amezaliwa hapa. Bila hivyo ni ngumu. Wakina Danieli walikuwa ni raia wa Israeli, lakini walienda kwenda kwenye nchi ambayo si ya kwao, tena watumwa. Nyewe mnajua jinsi mtumwa alivyo, hana haki yoyote, hawezi kufanya chochote kwa sababu anatumikishwa tu. Bwana apewe sifa. Lakini tunaona wakina Danieli nini kilitokea? Walikuwa waaminifu, walimtumaini Mungu, waliangalia maneno ya Mungu, wakajifunza kupitia manabii waliopita, kupitia watumishi waliopita, namna walivyoishi, namna walivyoenenda, namna walivyofanikiwa. Kwa hiyo wakazingatia yale. Tunaona kwamba akina Danieli ilifika mahali kutokana na maisha yao, kutokana na Mungu wao, Mungu akaona hawa sasa niwape kazi katika nchi isiyokuwa ya kwao. Sasa kama mtu anaweza kupata kazi katika nchi isiyokuwa ya kwake, je, wewe unaishi katika nchi yako ukoseje? Bwana apewe sifa. Usiwe unakaa tu, unajua maneno yanaumba. Sisi ni miungu wadogo kwa mujibu wa Biblia. Ukiwa unaongea sina ajira, sina ajira, sina ajira, kwenye ulimwengu wa leo yanafanyaje? Na kweli upate ajira mpaka ubadilishe kauli yako kwamba ajira ipo, nitapata ajira, tena nitakuwa manager, tena nitakuwa mtu mkubwa. Bwana apewe sifa. Siku ikifika utashangaa umekaa pale kulingana na kile ulichofanyaje. Lakini sasa wewe unaanza hamna ajira. Aache waseme watu ambao hawajaokoka bwana. Wewe uliokoka tena una Yesu. Yesu ndio mwenye kila kitu. Hizo ajira zote ni mali ya Yesu. Bwana apewe sifa. Hakuna kitu kisichokuwa cha nani? Jifunze kwa Danieli. Shida watu sasa hivi hawasomi. Ningetegemea nyinyi wasomi ndio muwe ni watu makini mno kulikoni, kwa sababu mna elimu, mna uelewa mkubwa. Mkisoma maneno ya Mungu na mkayafata maneno ya Mungu, mkayaishi maneno ya Mungu, ahadi za Mungu unaambiwa ziko karibia 8,000. Sasa utakosa hata mbili tatu jamani katika hizo? Bwana apewe sifa. Utakosa. Lakini pia ukilijua neno la Mungu utawasaidia watu wasiyemjua nani? Si ndio? Ukiwa umeelimika we ni mtu wa muhimu sana. Sisemi watu ambao hawana elimu sio wa muhimu. Ni wa muhimu, lakini hata aliyeelimika ni wa muhimu kupita maelezo. Bwana apewe sifa. Ngojeni niwaambieni kisa kimoja. Tunajifunza kwa Luka. Yule Luka alikuwa ni mshirika kama wewe mtu mwingine ulivyo mshirika. Sio mzee wa kanisa wala sio shemasi. Lakini kulitokea tukio moja. Mitume walipokuwa wanapeleka zile habari njema, haswa wanapokwenda kwa wasomi. Unajua wasomi ni watu wa kutafakari mno. Alafu ni watu pia hatari mno kama hamjui Mungu. Ni vikwazo vikubwa kwa sababu jamii inawakubali kuliko. Kila anachosema msomi hata kama cha ovyo wanaona ni sawa. Si ndio jamani? Sasa ilitokea wasomi wana falsafa wakawa wanapinga, wanasema hizi habari za mitume ni za uongo kabisa. Kwanza mitume wenyewe elimu hawana. Watatuambia nini kitakachofanya tuamini? Maana kipindi kile ili usimame hapa ufundishe watu lazima uwe umesoma kwenye chuo cha marabi. Bwana apewe sifa. Sio hivi hivi. Kwa hiyo wakati mitume wanasema vibaya, ilisababisha watu kumpokea Yesu ikawa ni kazi ngumu sana katika maeneo fulani. Ndipo Luka aliposikia yakaingia, akatafakari yale mambo. Mimi si nimeokoka Kwa nini mambo haya yatokee? Akaanza kufanya utafiti juu ya mambo yanayohusu mitume. Alipofanya utafiti, alipopata uhakika, akaona sasa kwa kuwa nimepata uhakika, lakini pili mimi ni msomi pia, tatu mimi ni daktari, kwa hiyo nikiwapelekea maneno wale wasomi wanaojifanya wasomi watanielewa. Bwana apewe sifa. Kuna wasomi wengine ukienda wewe hujasoma hawakuelewi. Yaani ukisema kwanza unaona sijui unaongea vitu gani. Kwa hiyo ndio unaona Luka pale katika Luka 1 anatiririka, anasema mambo haya nimeyafuatilia kwa uhakika, nimehakikisha ndugu Teofilo. Maana Teofilo alikuwa mkuu wa hao jamaa wasomi hao. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo alikuwa anapinga, akamweleza. Ndipo Teofilo akachukua ule waraka akawapelekea wasomi, jamani, hizi habari ni za kweli, hata ndugu yetu Mgiriki mwenzetu Luka amekubaliana nayo, maana amefanya utafiti. Kwa hiyo ikasababisha watu wengi wampokee Yesu. Piga makofi. Sasa ukiwa huna neno utakimbia hoja, lakini kuna hoja tunatakiwa tuzijibu. Kuna mambo tunatakiwa tujibu ili watu wamjue Mungu. Nyakati tulizonazo watu wengi wana utafiti mno, na huwezi kukataa kwamba kwa nini wanatafiti. Kinachotakiwa ujikite kwenye neno la Mungu ulielewe ili uweze kujibu zile hoja anazozileta. Piga makofi. Bwana apewe sifa. Sasa kuna mwingine anakwepa, anaona sasa haya maswali haya. Mimi na. Lakini ukiwa na neno, umuone Yesu alikuwa anakwepa mtu. Yeye alikuwa anaona kama swali linakuja kiaina aina, Roho Mtakatifu anamuongoza anasema, sasa subiri na mimi nikwambie kwanza. Maana kuna majibu mengine huwezi kujibu mpaka utoe maelezo. Kuna mengine Yesu alijibu kwanza kwa njia ya kutoa maelezo, baadaye ndiye akaleta nini? Jibu. Lakini kuna mengine anajibu moja kwa moja kwa sababu si anayo, kwa kuwezeshwa na Roho Mtakatifu. Bwana apewe sifa. Lakini maombi pia yanakufanya uwe na nguvu za Roho Mtakatifu. Watu unaoona hapa, nilitegemea siku hiyo wangekuwapo kwenye haya maombi ya masaa 24, ingekuwa sio kawaida. Watu walikuwa wachache. Saa hizi naona watu wengi, kumbe kanisa ina watu wengi hivi. Bwana apewe sifa. Haleluya. Haya, tunaona hapa kwamba anasema wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani.
Kwa unafiki watu wasema uongo, wakichoma moto dhamiri zao wenyewe. Wale wanapoyatamka usifikiri wako salama katika dhamiri. Dhamiri zao zinaambia tunachosema ni nini? Ni uongo, ni tamaa tu ya kutaka pesa. Lakini dhamiri inamwambia wewe hapa unakosea. Hapo unakosea. Kwa sababu Mungu alipotuumba, alituumba na dhamiri ndani yetu. Utasema mchungaji anasema dhamiri kivipi? Ngoja nikuulize. Mtoto mdogo anapokuwa mdogo, kwa nini akishika fimbo anafanya hivi? Hampigi mtu. Kinachomfanya aache ni nini? Si dhamiri inamshuhudia unavyofanya, sio vi? Sasa mtu mzima asielewe. Ila useme roho mbaya inakuwa imemvaa, inamfanya asiwe na ufahamu wa kiroho wa kuweza kuona lile kosa analolifanyeje, analolitenda. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo akaendelea na hii alikuwa anamweleza mtumishi wa Mungu ili awafundishe washirika, awafundishe waamini juu ya hivi vitu kwamba kutatokea mambo kama hayo, watu watakuwa wadanganyifu, wengine watageukia imani. Leo namkuta mtu yuko kwenye imani ya kweli, anakaa anakimbia, anaenda kwenye imani sio kwa ya nini. Siku ngapi utakuta hana chochote, amekwisha kabisa. Alafu niwaambie kitu cha kwanza ni mtu kumwamini, kumpokea Yesu. Hicho ndio kitu cha muhimu, kumpokea Yesu alafu na kupata uzima wa milele wa milele. Bwana apewe sifa. Hivyo ndio vitu vya muhimu. Kitu cha muhimu sio uponyaji, kitu cha muhimu sio pesa, kitu cha muhimu sio mali. Bwana apewe sifa. Wewe unafikiri wenye mali bila Yesu ataenda mbinguni? Mtu kama ana mali lakini hana Yesu, Mungu anapomuona anamuona 0 + 0. Hana chochote. Akifa unaona vinabaki, watu wanaendelea. Haendi navyo, hafanyi nini. Kwa hiyo wewe kama una fedha lakini mtangulize Yesu kuliko fedha. Bwana apewe sifa. Lakini akaendelea mbele akasema kwamba anamueleza ili aje ayafundishe hayo. Lakini akiendelea amesema kwa unafiki watu wasema uongo wakichoma dhamiri zao wenyewe, wakiwazuia watu wasioe. Wako wengine wanaambia usioe wala usiolewe. Hivi ni mpango wa Mungu watu wasioe au wasiolewe? Paulo alisema jamani, kama mtu anaweza kiroho chake, yani yeye ameumbwa hivyo awe hivyo, basi aishi hivyo. Lakini kama hawezi aoe au afanyeje? Sasa binti kama huyo, binti mwingine umwambie wewe uishi bila kuolewa. Akiamua mwenyewe anaweza, ila kama hajaamua hawezi kuishi hivyo. Ila tunapooa au kuolewa pia tuoane kwa mpango wa nani? Sijui mnanielewa? Sio nimemuona kule tu, fulani nimemuona kule. Unaweza kuja baadaye ukajuta. Ngojeni niwaambieni mimi chanzo changu cha kuoa. Tunafundishana hapa. Mimi nilimwambia Mungu, nikamwambia Mungu, mke utakayenipa awe ni mke anayekupenda moja, lakini atakayefanya kazi yako nisiharibu, lakini ambaye hata nizalilisha. Kama wanatokea wachumba wasieleweka, wasije hata kwenye uso wangu. Nikaa naomba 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 naomba. Sasa siku moja ikatokea, jamani, haya mambo ya kunyoshewa kidole, mimi ni toka hapo nilijifunza, siwezi mimi mchungaji nikaambia oa yule, oa, siwezi. Nilijifunza, nilikutana na mambo ambayo Mungu mwenyewe alinifundisha. Yule ninamuona yule binti yule, sio kwamba ni mbaya, ila je, analingana na huyu moyoni? Haimaanishi mkiwa wote mmeokoka basi mnaweza mkaoana tu hivi kienyeji. Hamna. Unaweza kuwa umeokoka kumbe mume wako yuko Ulaya. Unaweza kuwa umeokoka kumbe mchumba yuko Marekani. Bwana apewe sifa. Sijui mnanielewa? Kwa hiyo nikaenda katika hayo. Sasa nikawa namuomba Mungu pale nilipolenga pale, kwa sababu unajua sasa hivi tuna waliokoka bandia pia. Hilo lazima mlijue. Sijui mnalielewa? Lakini ukimwona unamuona kaokoka, lakini kumbe bandia. Na watu wakasema, hey, mchumba huyu. Lakini nikasema, hapana. Wacha nikamuombe Mungu. Kaambia Mungu, umenitoa mbali.
Naomba unisaidie. Nilipokaa nikachumbia, lakini ni maelezo, tulikuwa bado posa haijaenda, ila tunajadili. Kuja kukaa, nilipoingia kuomba, mara haji kanisani, mara kuuliza mjamzito. Bwana apewe sifa. Sijui mnanisikiliza? Nikasema, oh, asante Yesu. Kweli Yesu umenisikia. Nikamwambia sasa naendelea, maana siwezi kuishi peke yangu bila kuwa na mama. Nikaendelea. Kumbe nahangaika hapa Dodoma kutafuta mke, kumbe mke wangu yuko Dar es Salaam. Piga makofi kwa Yesu. Nikachumbia mwingine. Nataka nifundishe hata vijana, hata nyewe mabinti. Nikachumbia mwingine. Tena nikaingia kwenye maombi. Tena huyo mbaya zaidi nilitoa nusu ya mali. Lakini bado nikasema niwe nimetoa, sijafanyeje, bado nataka Mungu uthibitishe. Sijali kwa sababu nimetoa mali. Huenda nimetoa kwa akili zangu au kwa kushawishika na watu. Maana huyo si nilioneshwa tu. Bwana apewe sifa. Nimelala siku hiyo usiku, Mungu ananiambia huyo sie. Huyo sie. Siwezi kusema niliambiwaje, najua mwenyewe. Mengine siwezi nikaongea. Huyo sie. Sie, mbona nimeshatoa nusu ya mali? Tena sie. Anasema nimekuambia sie. Angalia anakuja na mabegi. Kumtazama ameshika mabegi anakuja. Anatoka huko aliko. Sasa anatoka huko aliko ili afanyeje? Usiongee nimekwambia hivyo. Huyo sie. Ikaondoka. Nikaamka asubuhi. Yule vile. Huyu tena naambiwa sie tena. Na nimetoa nusu ya mali. Sasa Mungu, ile nusu ya mali naipataje? Naomba unisaidie mali yangu nusu irudi. Bwana asifiwe. Kweli nikaomba, nikaomba, sijakaa. Kumbe wakati naoneshwa mabegi yale, binti yule amepata mchumba kule. Ndio maana aliniambia huyu sie. Na mali yangu ilishaandaliwa ndio itoa hiyo nusu. Nikaenda kumwambia baba yangu wa kiroho, baba, hakuna ndoa hapa. Mungu ameshaniambia. Akasema, mwanangu ngoja bwana na mali nusu. Nikamwambia narudishiwa. Akasema kweli? Amekaa hana hili na lile. Bahasha wakampelekea babangu wa kiroho kuangalia, bwana uchumba umekufa. Akanipigia simu, kweli uliona? Haleluya. Sikukata tamaa. Nikaendelea kumuomba nani? Jamani, tuangalie, ukikosea katika eneo hilo unakuwa umekosea maisha yako. Nikaendelea kuomba, nimeendelea kuomba, nimeendelea kuomba. Akaja binti moja mgeni kanisani. Akawa kiongozi kanisani pale. Yaani alikuwa na bidii kiasi kwamba jamani, hivi huyu alikuwa wapi siku zote mwenye bidii namna hii? Bwana asifiwe. Lakini swala la kwamba awe mke, tena sintaambiwa ni mwanangu wa kiroho huyu vipi tena? Ila sio kumzaa mimi, kazaliwa kwingine huko Dar es Salaam. Sasa nimeishi, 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 sina mpango naye wala naye hana mpango na mimi. Tumeenda, tumeenda, lakini ana bidii kupita maelezo. Labda niwaambie kitu kimoja, anafanya kazi utafikiri mama mchungaji wa lile kanisa. Tumekwenda, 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 usiku naoneshwa, naletewa picha. Huyo ndio mkeo. Haleluya! Bwana asifiwe. Hivi kwa nini nakaa kwenye hilo eneo? Kuna nini hapo? Nitatoka niende kwingine. Sasa na yeye tukaenda kupeleka uchumba. Wala kujizungusha. Hakuwa na mjadala mrefu. Akasema na mimi nilishaoneshwa, ila mimi ni mwanamke ningeanzaje? Na Mungu kula alinitoa akasema ondoka. Alikuwa anafanya biashara za mama ntilie, akasema yani kila nikiuza sipati hela. Kila nikiuza sipati pesa, nikaambiwa rudi kwenu.
Nataka niwaambie, nikaambia sasa Mungu kingine mchumba ishapata. Ila huyo mchumba anayempata hela iwe sio kama, isizidi kama ya yule. Nataka hela hii itoshe nilionayo. Nafika pale mali niliyoambiwa ni ile ile iliyorudi. Piga makofi kwa Yesu. Sikuongeza nyingine. Mambo yakiwa katika mpango wa Mungu yanakwenda tu. Leo hii ni mama wa kiroho anampenda Mungu kama hebu piga makofi mtu wa Mungu. Sijutii kwamba kwa nini nime nani. Kweli kabisa. Lakini ukijiolea tu bila mpango, bila kumshirikisha Mungu, utakachokiona utakiona. Binti moja naye akaja akadanganywa. Akaolewa na jamaa alijifanya ameokoka siku ngapi ngapi. Sijui alidanganyana, alimwambia bwana sasa wewe niingia okoka alafu tuoane. Msifanye hayo. Akaingia jamaa kama vile aliyeokoka. Kakaa muda kidogo, sijui alimaliza miezi mingapi. He? Wameoana tu, wamekaa wiki tayari ameenda kilabuni. Anarudi anapepesuka. Mimi nilio wewe kwani wafikiri wewe hujui, kwani si ulijua mimi nilikuwa si nikutaka wewe tu. Sasa hapo huwezi kuchomoka, si ulishafungishwa ndoa. Ila sasa utakuwa na kazi ya kumfanya mpaka aje ageuke. Yaani joto ya jiwe lazima utakutana nayo. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo watu wa Mungu tufate maneno ya Mungu hata kwenye masuala ya ndoa tufate maneno ya nini? Ukiyaweka moyoni hutahangaika. Hata ukikutana na udanganyifu utasema imeandikwa, mke mwema hutoka kwa nani? Sio kwamba anatoka kichakani au popote tu. Halafu dunia tulionayo, watu wa Mungu muwe makini. Hata ungeambiwa anatoka Marekani usikimbilie. Kuna wengine wanayetoka nje wana matatizo. Ngojeni niwapeni siri moja. Sio ukaona yule wa Marekani nimepata. Sio wote ni wabaya, lakini muombe Mungu. Kuna wengine sasa hivi anakuja anaweza akafunga ndoa ya uongo, kumbe anakuja kufanya biashara akikupeleka kule. Unafika kule anakupeleka kwenye magangulo kule, wala sio mke wewe. Alikudanganya tu. Unafanya biashara za watu wanapata mapesa. Wewe sio mke. Utafanyeje hasa wakati wewe imetokea hivyo? Bwana apewe sifa. Watu wa Mungu, udanganyifu umekuwa ni mwingi. Muwe makini sana. Bwana apewe sifa. Muwe. Lakini pia tatizo la ndoa limekuwa ni gogoro gogoro hata kwa baadhi waliookoka. Ndugu zangu, ukiwa na Yesu, angalia neno linachosema. Una mke, una mume, hayuko vizuri, yuko vizuri, mwambie Mungu kwamba umenipa huyu mtu, naomba umbadilishe. Na kwa bidii ukiomba atabadilishwa. Bwana apewe sifa. Atafanyeje? Leo kumekuwa na tatizo la ndoa. Hata baadhi yao waliookoka hawana usalama. Tunatembea maeneo mengi, tunakutana na vitu vingi. Wengine wako nje ya kanisa letu, lakini wengine hivi. Kuna shida, lakini ni kwa sababu ya kutokuweka neno wapi? Hivi wewe unasumbuka na nini na mtu anayekusumbua kama ni mwanaume? Tazama neno la Mungu, piga makofi. Imeandikwa. Mama moja Dar es Salaam. Huyu mama alikuwa na mume, wanaishi. Waliishi kabla hawajaokoka. Mke akaokoka. Alipookoka yule bwana alikuwa na mabucha matatu. Lakini mama hata mia alikuwa ioni. Yeye ni huko na makahaba na marafiki zake wanakunywa pombe na choma nyama. Hana habari naye. Akaenda kwa mchungaji. Jamani wachungaji ndio maana wakuombea sana wa baba zetu. Tuna kazi. Mchungaji, sasa mume wangu ana mali lakini sioni chochote. Mchungaji alimjibu tu akamwambia muombe Mungu. Sasa ni muombe Mungu miaka ya muombe kweli, sasa muombe Mungu. Mungu hashindwi wala hakuna neno gumu asiloliweza. Muombe Mungu na mimi nitakusaidia na kanisa tutaliambia. Kwa kanisa likamuomba Mungu kwa ajili yake, mchungaji akamuomba Mungu, naye akamuomba Mungu. Ngoja niwaambieni, kuna miujiza mingine Mungu anafanya maajabu makubwa sana katika dunia hii. Nafanya hivi ili muweze kuona haya, mjifunze kitu. Yule mama akaendelea kuomba, wakati anaendelea kuomba, yule baba badala ya mali kuongezeka ikawa ndio inafanyeje?
Mungu alichofanya, alitazama moyo yule baba akaona huyu bila hizi mali kuisha hawezi kubadilika. Hizi mali ndio zinampa kiburi, amwache mwanangu. Sisi ni watoto wa Mungu. Wewe ni mtoto wa Mungu. Lazima ujitambue unaye Mungu, unaye Baba mwenye uwezo na nguvu, ambaye ana uwezo wote, hakuna chochote anachoshindwa. Hakuna sababu ya kuhangaika. Ndio maana neno nasema msijisumbue kwa neno lolote, bali kwa kusali, kufunga na kuomba. Bwana apewe sifa. Kwa nini usumbuke na mtu? Yule mama akatulia kabisa, akawa ananunua mandazi, anauza, analisha wanaye. Maana yule alishaka haunui nguo wala afanyi nini. Angekuwa mwingine angesema hapa sasa naona nifungashe hapa. Hapa hamna maisha. Lakini yule mama alifundishwa na mchungaji, akalishika neno la Mungu, akashika neno la watumishi. Ndio maana ni vizuri kuamini hata watumishi wa Mungu. Unajua kilichotokea? Siku moja yule baba wakati anaendelea kuishi na zile biashara zake, bucha la kwanza likapigwa, maana yake akafilisika, akaanza kufilisika, bucha likaisha. Yule mama akamkimbilia mchungaji, sasa mbona tunafilisika? Akamwambia sio kazi yako, hata zikiwapo unapewaga, we tulia, mwachie Mungu. Mungu anataka muadibishe kwanza. Bucha la pili likakatika, mara la tatu likaisha, mara hela hana. Sasa siku hiyo ameondoka, ameenda kwenye grocery moja da pale, nafikiri kitu kama Mabibo. Amefika pale akakuta wale watu waliokuwa wananunulia nyama choma, anayewanunulia bia. Akasema sasa, yani moyoni mwake akawaza, jamaa mmoja alikuja akampa hela kama 2000 ili ikiwezekana anunue chochote. Akajiuliza moyoni, hivi mimi niliyokuwa na mabucha matatu naanza kupewa 2000 mbili, kwa nini niishi? Sinife tu. Mawazo haya ni ya kwake, mke wake hajui, familia yake haijui. Kwa hiyo alichopanga aende dukani, sehemu ambako kuna sumu ya panya anywe, afe anatembea barabarani. Mama asikie tu kuna msiba wa mume wake. Jamani, Mungu yupo. Mungu yupo. Mungu yupo. Ndio maana hata yule mtumishi wa Mungu akaimba akasema, jamani Mungu yupo. Jamani Mungu yupo. Mungu yupo. Hapa kila kitu anakiona. Yule jamaa wakati ametoka sasa, amesha kunywa visupu vya 2000, atoke sasa akanunue sumu. Anaondoka anakwenda. Alipofika akasikia mtu amemshika nyuma. Alo, unaenda wapi wewe? Akamtazama. Kwa nini ujue wakati Yesu yupo? Wewe umejuaje kama najua? Wewe unaenda kununua pale sumu wakati Yesu yuko na alikufa kwa ajili yako. Kitu gani kinachokufanya uka Sasa hapa akashtuka akaona hii sasa hii sijawahi kuiona. Mtu sijamwambia yeyote. Lengo langu ninywe sumu nife kwa sababu maisha nimeona ni magumu, nimefilisika. Akaambia sasa nakwambia. Jamani, haya makanisa ya kiroho watu wameokoka, piga makofi kwa Yesu. Hakuelekezwa kanisa lingine, aliambiwa nenda kuna kanisa la Kipentekoste pale. Ndio uabudu pale, uende ukatubu pale, alafu ubaki pale. Ila mimi naenda, usigeuke nyuma. Sijui kwa nini malaika anapendaga kuambia watu kama kwa Lutu kule, usigeuke. Na yule akaambia usigeuke. Sasa huyu akaona huyu mtu aliyejua mambo yangu yaliyokuwa moyoni, tena nisigeuke kumuona. Alipogeuka hakuona nani? Hakuona mtu. Akakimbia moja kwa moja akaingia kanisani. Jamani, mchungaji uko wapi? Analia. Kufika anamuelezea, akaambia wewe una bahati. Mungu huyo uliyokutana naye, umekutana na malaika, akatubu akaokoka. Navyokuambia sasa hivi wanapendana na mume wake kupita maelezo. Saizi wana mabucha karibia 5, wamekuwa matajiri. Mungu alirudisha mabucha. Kumbe sisi wenyewe wanawake tunaweza tukafanya watu wasiokoke. Ndio maana hata mwanamke lazima umwambie Mungu akuwezeshe kuishi vizuri na yule baba. Pia inaweza kuwa sababisho la kumfanya ageuke.
Ila nyie mliookoka sasa mpambane kuomba, msigombane. Isifike mahali mwingine alifika mahali akasema, huyu sio mke wangu huyu, nilimuoa usiku huyu, labda sio mchana. Ha? Umeoa mchana wakati wewe unasema uliomba, ulituambia kanisani niliomba. Tena umeoa mchana vipi? Umeoa usiku vipi? Bwana asifiwe. Kwa hiyo watu wa Mungu, nisingependa kusema maneno mengi sana. Lakini pia neno la Mungu linatufanya tuishi maisha matakatifu, tukwepe dhambi. Bwana asifiwe. Tunakwenda kumalizia kutokana na muda wetu. Zaburi 119:11. Soma hapo.
Moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi.
Moyoni mwangu nimeliweka neno nisije nikakutenda dhambi. Kumbe wanayetenda dhambi wote hawana neno moyoni. Sababu ukiweka neno litakuwa linakwambia hapo usikanyage, kwa sababu si litakuongoza. Bwana asifiwe. Usipofuata neno la Mungu, usipojifunza ukawa na neno moyoni, dhambi utatenda. Lakini kama lipo litaongea na wewe. Haliwezi kukuacha tu hivi hivi. Unaenda kukanyaga dhambi tu. Haiwezekani. Mtu ukiona anatenda dhambi hana neno. Anahitaji kujifunza. Au ukijifunza maneno ya Mungu. Ndio maana lazima siku za Jumatano, sijui ni juma ngapi imepanga, lakini kawaida EAGT Jumatano njoo kwenye mafundisho. Bwana apewe sifa. Sio unakuwa muumini wa Jumapili tu. Huwezi kuwa muumini wa, huwezi kuwa mtu wa kiroho sawa sawa. Unangoja Jumapili ndio uje hapa. Aisee kazi. Hata mitume anaambiwa walidumu katika nini? Waumini walidumu katika fundisho la mitume, walidumu. Lakini Paulo akasema neno la Kristo naliwe kwa wingi ndani yenu. Likiwa chache hutaweza, hasa nyakati zetu tulizokuwa nazo. Utadanganyika, utapelekwa huku na huku. Lakini nataka nikwambie imani ya Kipentekoste, Bwana apewe sifa. Imani tulizonazo ni original. Mimi msinione nilitembea sehemu nyingi kuchunguza. Mimi nimemthibitisha Yesu katika haya makanisa yetu. Nimethibitisha. Sijui mnanielewa? Nilikuwa nataka kuokoka, niko kwenye dini moja kubwa sana. Dini kubwa, dini kubwa, dini. Ukimwambia okoka, dini kubwa. Hivi dini kubwa ni ipi? Sasa nimekalia hapo, baadaye nikaona sasa mbona hawaokoki? Nikaenda kanisa nyingine, dini kubwa nayo. Kwenda nako naona wokovu siuoni. Nikaenda sehemu nyingine tena sioni. Lakini nilipokuja kwenye dini zetu hizi, jamani, ushindwe mwenyewe. Piga makofi kwa Yesu. Neno la uzima liko, Roho Mtakatifu unampokea. Sasa iwe ni wewe tu. Ukishindwa kwenye imani hii tulionayo, wewe nakwambia, yani wewe umeisha. Hizi ni imani original kutoka mbinguni, manake ni imani zinalofuata neno la Mungu hatua kwa hatua, kwa hatua kwa hatua, halipingi neno la Mungu. Ukiona imani inapinga neno la Mungu, jua hiyo sio imani halisi. Siku moja akaja mwingine akaniambia, sasa nyinyi kazi yenu kutumbukiza watu kwenye maji tu, mnabatiza watu kwenye maji mengi. Nikamwambia neno linasemaje? Nionyeshe liposema maji machache. Kama unalo nionyeshe. Ubatizo ni ubatizo, tukaambia hamna kitu cha namna hiyo. Unajua maana ya batiza? Hili ni neno la Kigiriki, wakati wanaita Wayunani, maana yake zamisha. Sasa kama umeambiwa zamisha alafu unaweka kichwani, umetenda haki? Akasema sijatenda haki. Sasa alafu unajua maana ya kuzamishwa? Ni kufa pamoja na Kristo na kufufuliwa pamoja na Kristo. Bwana apewe sifa. Sasa wewe unakuja kuniambia machache, nani kakwambia? Haya machache si yameanzishwa na mfalme tu. Sasa wewe unafuata mfalme, unamfuata Yesu. Yesu mwenyewe amezama kwenye maji, alafu wewe unakataa. Bwana apewe sifa. Kwa kuna vitu vingi vya kuwasaidia watu ukiwa unavielewa. Bwana apewe sifa. Sijui umenielewa? Lakini kama uelewi, utafundisha watu nini? Na sisi hapa tulipo, licha ya mchungaji na mama mchungaji na wazee wa kanisa na mashemasi, wote sisi tukishaokoka sisi ni walimu wa watu wengine. Kwa hiyo tunahitaji Tujifunze maneno ya Mungu, tukishayajua maneno ya Mungu tuyapeleke kwa watu ili watu wamjue Mungu wa kweli. Maana kazi ya neno la Mungu ni kueneza imani. Tunaenezaje imani? Ni kwa neno la nani? Ndio maana ilifika mahali mitume wakasema wale wanaotaka kupindua ulimwengu wamefika na huku, wanapindua kwa njia ya neno, sio hivi hivi tu. Bwana apewe sifa. Sasa mafundisho kama haya mashetani yameenea, kama hakuna neno halisi inakuwaje? Lakini likiwapo neno halisi watu watajua ukweli. Na kwa nini ukwepe neno la kweli? Neno linasema hivi, mtu anaenda kushoto. Liko hivi, ukimwambia anaenda hivi. Kwa nini tusifate neno la Mungu? Bwana apewe sifa. Mungu awabariki. Tusimame. Shangilie Bwana Yesu. Muda wangu umeisha. Tusimame. Naomba wana praise waje. Kwa hiyo mtu wa Mungu, zidi kujifunza neno la Mungu, lishike, liweke moyoni, litakusaidia. Bwana apewe sifa. Litakusaidia. Yaani kutokee jambo lote, shika neno la Mungu na Mungu atakwenda kusaidia. Lakini ukisema utumie akili zako na uwezo wako, hutaweza kufanikiwa. Naomba uimbe nyimbo alafu tutakwenda kuomba. Kama kuna watu wenye shida tutaomba pia kwa ajili yao ili Mungu aweze kuwapa neema.
Wewe ni Mungu mkuu, waweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu waweza yote.
mkuu, waweza yote, hakuna Mungu
Wakati unaimba wimbo huo, tafakari maneno yale ambayo tumekwenda kujifunza.
Wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu
waweza yote,
waweza
yote, hakuna Mungu kama wewe.
Mungu.
Wewe ni Mungu,
Yesu anasema fata neno, maana ulituma neno ili kuponya, na neno linaepusha watu kuingia katika matatizo, lakini neno la Mungu lina uweza ndani yake wa kubadilisha maisha yetu. Endapo utaliamini, litakwenda kusaidia.
Unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana.
Bwana,
Baba, unaweza,
unaweza, unaweza, unaweza.
Unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana.
Hebu twende mbele za Mungu. Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu, nimesema na watu wako unaowapenda. Ulikufa, uliamua kujitoa sadaka kwa ajili ya watu hao. Naomba ukazidi kuwalinda na kuwatetea. Maneno hayo yagonge mihuri katika mioyo yao ili aweze kuwasaidia. Sante Mungu kwa kuwa utaenda kuwatetea, nami nakwenda kinyume na kila nguvu na ila zote za upotoshaji, kila mipango iliyokuwa kinyume haina nafasi juu yao, ikamwachie mama yule kwa jina la Yesu.